أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Sayyid al-awwalin wal akhirin sallallahu alayhi wasallam, na kumtakia rehma Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni nikiwa wa mwanzo kabisa kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, rawa al-Imam al-Bukhari alayhi rahmatullah min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy salatu wassalam qala la yatiyanna ala an-nasi zaman fala yubali al-mar' bima akhadha al-mal am min halal am min haram. Ndugu zangu katika imani, hadithi iliyopokelewa na Imam al-Bukhari alayhi rahmatullah min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi ambayo inatokana na sahaba Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anasema nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yatiyanna ala nasi zaman, kwamba zitafika zama zitawafikia watu ambao hatojali mja kwa ile mali ambayo aliyokuwa ameichuma, mali yenyewe ni ya halali au mali yenyewe ni ya haramu. Himmatuhu, hima yake mja kama huyu awe amekusanya mali, lakini si hatazami mali yenyewe aliyoitafuta katika njia ya kisheria au katika njia ya batil. Hamu yake yeye mali awe ameikusanya katika mikono yake. Ndugu zangu katika imani, katika zama alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio zama ambazo zimekithiri katika masala haya ambao tumejaliwa kuwa katika mgongo wa ardhi katika zama hizi ambazo tulizokuwa nazo. Wakathiru minal muslimin, na wengi katika Waislamu, qad ibtulia fi zamanina hadha, wamepata mtihani katika zama tulizokuwa nazo sisi, zama hizi ambazo tuko katika mgongo wa ardhi, kutokana na chumo ambalo walichuma, chumo ambalo ni la haramu. Subhanallah. Fa khutbatina fi hadha almaqam, khutba yetu katika kisimamo hiki kwa msaada wake Allah subhanahu wa ta'ala, tazungumzia kalima ambayo imekuja katika Qur'an ya herufi tatu, lakini maana yake imepelekea umma kuingizwa katika moto wa Jahannam kwa sababu ya kalima tatu alizotaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ala wa huwa riba, na jambo lenyewe si jingine bali ni riba. Ndugu zangu katika imani, tunafahamu Waislamu walioko wengi ambao wamekutwa na mtihani kama huu na wamepata mtihani kwa kutofahamu mazingira ambayo tuliojengewa na wasiokuwa Waislamu katika milango ya riba. Hata kad thabata an Umar ibn al-Khattab inda al-Bukhari, na imedhibiti athari ya Umar aliyoipokea Imamu al-Bukhari rahimahullah, qala wadidtu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lam yufariqna hatta ahada ilaina ahda. Anasema Nimetamani kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asingeliondoka katika ulimwengu huu mpaka akawa ametubainishia baadhi ya mambo. Akataja katika mambo yenyewe akasema aljaddu, yani vipi babu atarithi katika mirathi. Kisha akasema alkalala, vipi watu katika family watakuja kurithi mali ya yule ambaye aliacha. Qala wa abwabu min abwabi riba, na milango miongoni mwa milango ya riba, kuonyesha kwamba mambo ya riba yana milango iliyokuwa mingi, na hasa katika zama zetu ambazo tulikuwa nazo, kwamba riba imeenea kwa hali isiyokuwa ya kawaida. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin, enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, acheni katika yale yaliyokuwa yamebaki miongoni mwa mali za riba, in kuntum mu'minin, ikiwa kweli nyinyi ni waumini. Ili Muislamu awe anaumini katika nafsi yake, basi lazima aache yale yote mali ambayo ni muharrama, mali ambayo imepatikana ala wajh ghairi shar'iyya, imepatikana sio katika njia ya kisheria, mali ya riba. In kuntum mu'minin, ikiwa kweli nyinyi ni waumini, ikiwa kweli mmemkubali Allah subhanahu wa ta'ala, na ikiwa kweli nyinyi mnajua kwamba ipo siku mtasimamishwa katika mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in lam taf'alu, ikiwa kama nyinyi hamtaki kama hizo, fa'adhanu biharbin min Allah wa rasuli, basi mmetangaza vita na Allah na mtume wake. Man yastati yatahammala, nani anaweza akahimili muharaba maa Allah, kupigana na Allah subhanahu wa ta'ala. Man yastati yatahammala hadha, nani anaweza kupigana na Allah subhanahu wa ta'ala? Walihadha qala Ibn Abbas kama jaa fi tafsiri Ibn Kathir alayhi rahmatullah, katika tafsiri ya Ibn Abbas aliposema ya kwamba watu wanakwenda kupigana na Allah subhanahu wa ta'ala, anasema yuqalu liakli riba yawm alqiyama, ataambiwa yule ambaye aliyekuwa kila riba siku ya kiyama, khudh silahaka, chukua silaha yako, lilharb, kwa ajili ya vita. Man yastati hadha, nani anaweza kupigana vita na Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu katika imani, fa in lam taf'alu, ikiwa hamtoacha kula riba, fa'adhanu biharbin min Allah wa rasuli, basi mnatangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akielezea riba, akihisabu ni miongoni mwa madhambi ambayo ni muhlikati, yenye kuangamiza kabisa moja kwa moja, yanaporomosha amali ya mja, swala zake, zaka zake, thawabu zake zote zinakwenda kudidimia kwa sababu ya kula riba. Rawa al-Imam al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ijtanibu sab'a al-mubiqat, jiepusheni na mambo saba ambayo yenye kuangamiza. Jiepusheni na mambo saba ambayo yenye kuangamiza. Katika saba aliyokuwa ameyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa aklu riba, na kula riba. Riba, kula riba, jambo ambalo linasababisha kuangamia kwa mja duniani na akhera. Hata baadhi ya wanazuoni kama dhakara al-Imam Qurtubi alayhi rahmatullah min athar min tariq Yahya ibn Bukayr qala anna Malik ibn Anas, kwamba Imam Malik imamu Darul Hijra, jaa rajul ilayhi, alimwendea mtu mmoja, faqala ya Aba Abdillah, kunia ya Imam Ahmad alikuwa anaitwa Abu Abdillah, qala ya Aba Abdillah inni raaitu barihan rajulan sakaranan yuridu an yataaqara alqamar, nimemuona jana mtu mimi usiku Amelewa, anataka kuchukua mwezi, anaona maji kidumbwi pale cha maji, kisha yule bwana anaanza kukamata yale maji akitaka kuchukua mwezi. Faqultu, anasema nikasema mimi, mraati taliq in dakhala fi jawfi bin adam asharru min khamr, nikasema ya kwamba mke wangu nitakuwa nimemwacha, si mke wangu tena, ikiwa itaingia katika tumbo la mwanadamu kilichokuwa shari kuliko pombe. Anakwenda kwa Imam Malik, anataka kupata fatwa, je, mke wake ameachika au hajaachika? Qala ta'al fi ghadan hatta anzura fi mas'alatik, njoo kesho mpaka niangalie masala yako yanakwenda vipi. Faatahu fi yawm thani, akamwijia siku ya pili. Qala ta'al fi ghadan, abia njoo tena siku ya tatu. Imam Malik alayhi rahmatullah, siku ya tatu anamwambia mraatuka taliq, mke wako umemwacha. Qala tasafahtu fi kitabillah, nimefungua katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, sijaona dhambi iliyokuwa kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya shirk billah, baada ya kushirikishwa Allah, kama riba. Kama riba. Ondoka, mke wako umemwacha, tayari umemwacha. Baadhi ya wanazuoni waliokuwa wengi wanasema ya kwamba zinaa ahwanu ala Allah, zinaa ni bora, yani ina afadhali kuliko riba. Zinaa ina afadhali kuliko riba, kwa sababu kama qala Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah, Allah hakutamka katika Qur'an na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaja katika sunna zake waid shadid, maonyo makali baada ya shirk kama vile riba, mpaka ikapelekea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Jabir ibn Abdullah alladhi akhrajahu al-Imam Muslim anasema la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akilu riba, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemlaani mwenye kula riba. Maana ya laana kila siku naielezea kwamba laana maana yake at-tard wal-ibad an rahmatillah, ni kufukuzwa na kutoka katika rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ina maana mwenye kula riba anakuwa ametoka katika rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nani ambaye hatarajii rehma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akilu riba wa mukila. Tena anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yule mwenye kuwa wakili wa ile riba, wa shahida wa katiba, na yule mwenye kushuhudia kitendo lile, na hali ya kwamba yule mwenye kuandika jambo lile. Ndugu zangu katika imani, tutahadhari na kula riba. Hatusemi ya kwamba zinaa ni nyepesi, la wallah, la wallah, zinaa ni mbaya, lakini nasema ikiwa mbaya zinaa, basi riba ashadduha, basi zina ndio mbaya zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, idha dhahara az-zina war-riba, ikidhihiri zina na riba fi qarya, katika kijiji au mji, faqad hallu, basi wamehalalisha bianfusihim, kwa nafsi zao, adhab Allah, adhabu ya Allah itawashukia watu ambao umma ambao umekithiri kula riba na zina. Qala ba'dhu salaf, baadhi ya wanazuoni masalaf wanasema, idha arada Allah, Allah anapotaka an yahlika alqarya, kuangamiza mji, adhharu fiha riba, basi anawapelekea watu wale mtihani wa kula riba. Ukienea riba tayari Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha adhabu yake kuingia katika mji. Ndugu zangu katika imani, riba ni jambo ambalo kuwa baya kabisa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina yaquluna riba, wale ambao wenye kula riba, la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, hawatoka katika matumbo ya kaburi siku ya Kiyama, lakini wanapotoka kwao mfano wao ni kama wale ambao walioingiwa na masi ya sheitani.
Kama vile mwenda wazimu. Subhanallah. Mtu anatarajia kwenda katika rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala, anatarajia awe chini ya rehema ya Allah, aliye hajui anaelekea wapi, huyu anatoka siku ya kiyama kama vile aliyepatwa wewe. Dhalika biannahum qalu, kwa sababu hawa wamesema innama bay' mithlu riba, hakika biashara mfano wake ni sawa na riba, kwa hiyo inajuzu kwamba mtu kula riba. Qala wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Allah asema tumehalalisha biashara na wakati huo tumeharamisha riba. Faman jaahu mau'izatun min rabbih fantaha falahu ma salaf wa amruhu ila Allah. Yule ambaye itakayomwijia amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mawaidha, akaambiwa, akapewa nasaha, akaacha, basi mali yake itakuwa katika yale ambayo alikuwa ametanguliza Allah subhanahu wa ta'ala, na jambo lake hukumu yake itakuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waman aada, na yule mwenye kurejea kula riba baada ya kusikia mawaidha ya riba akarejea kula riba, faulaika ashabun nari hum fiha khalidun, hawa wataingia motoni tena watakaa milele na milele. Ndugu zangu katika imani, katika itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa, itikadi ya Ahlusunna, Muislamu hawezi kudumu motoni ikiwa bado atakufa hali ya kwamba yeye ni mu'min, yeye ni Muislamu, lakini ataingia motoni kwa sababu ya madhambi aliyokuwa ameyafanya, kama vile zinaa, kama vile kuiba, kama vile madhambi ambayo ni makubwa. Lakini riba ndugu zangu, riba ndugu zangu, riba ndugu zangu inamsababishia Muislamu anayekufa kubaki motoni milele na milele. Ona hatari ya riba. Tahadhari ndugu zangu katika imani na kula riba. Hakuna faida, hakuna faida. Bali Ibn Mas'ud alayhi rahmatullah anasema maneno haya kwamba ma ahadun akthara min riba illa kana fi aqibatihi qilla, illa kana fi aqibati amrihi qilla, hakuna yoyote ambaye atakayekuwa amekithiri kula riba ila mwisho wa uhai wake, mwisho wa mali yake inakuja kuwa nini? Uchache, hamna lolote, hamna faida yoyote. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat, Allah anaondosha baraka katika mali ya riba, anaondosha baraka kabisa kabisa, kisha anaijalia baraka mali ambayo inatolewa sadaka. Leo uchukua utakavyochukua, bali utaishi katika maisha ambayo hayana raha, maisha ambayo hayana raha. Utaweka bondi nyumba yako, utaweka bondi mali yako, utafanya hivi, utaishi kwa wasiwasi kila siku. Mali inaongezeka kila siku, riba inaongezeka. Ndugu zangu, mali ina raha gani? Kuna faida gani? Ikiwa kwa jambo hilo ni haramu, faida yake iko wapi? Hasa katika Waislamu ambao leo watu wanajenga majumba, wanachukua mikopo kwa kisingizio kwamba serikali, kwa kuchelea serikali, kwamba serikali itatuuliza tumepata mali ya namna gani. Serikali gani hii? Faida gani ikiwa serikali imewekwa na wananchi kisha ikawataabisha wananchi wake kwa sababu ya mali zao za halali? Serikali haifai. Lakini ninachosema ya kwamba serikali haiwezi serikali kwa mali ya mtu aliyoichuma kwa halali kisha ulizwe kwa nini wewe umejenga nyumba. Haiwezekani. Waislamu wasitafute gepu za namna hii haramu. Ipo faida gani wewe una nyumba ya ghorofa moja, ya ghorofa mbili kwa mali ya haramu, mali ya riba? Ina faida gani? Bora ubaki kwenye kibanda chenye kuvuja, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wewe una thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa yule masikini ambaye mwenye imani pamoja na umaskini wake, lau aqsama ala Allah la abar, lau kwa imani aliyokuwa nayo ataapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ondosha mlima huu, Allah ataondosha kwa imani. Waislamu wanatakiwa wawe namna hii, wajenge imani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mali ambayo hata ukachukua mabilioni kisha ukawa huna raha nayo kwa maradhi, Misukosuko ina faida gani? Kisha uwe unatangaza vita na yule aliyekuwa amekuumba, faida gani? Aqulu qawli hadha billahi. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, law anna libni adam wadiyan min dhahabin ahabba an yakuna lahu wadiyan, lau mwanadamu angelikuwa na jangwa kubwa kabisa la dhahabu, ahabba an yakuna lahu wadiyan, angelitamani awe na mbili ya namna hiyo. Kwa maana lau kwa desturi ya mwanadamu utamwambia bwana, hii Mwanza yote iko chini ya miliki yako, Mwanza yote yako hii, kila kitakachoendeshwa ni chako wewe. Kwa desturi ya mwanadamu ya kutokutosheka, atatamani awe ana mara mbili ya vile, atasema na Shinyanga na Tabora, atapewa na Tabora na Shinyanga, atasema ningefika na Dodoma, ningefika na Morogoro, akapewa Tanzania nzima, atamani na Kenya. Ndio desturi ya mwanadamu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wala yamla fahu bin adam illa turab, mwanadamu huyo hatosheki mpaka pale atakapokuwa hatosheki isipokuwa mchanga, yani hatosheki mpaka atakapokuwa ingia katika kaburi. Kaburi ndio atakamtoshelezesha mwanadamu kama namna. Ndugu zangu, tahadhari, tahadhari, misiba iliyotupata Waislamu katika mambo ya riba, jambo la kusikitisha. Hata kina mama wa Kiislamu, kina mama wa Kiislamu tumeingiziwa mikopo ya SACCOS. Subhanallah, mikopo ya SACCOS, kina mama wa Kiislamu, labda mtaji shilingi 10,000, 15,000, anaweza kununua unga wa ngano kilo 10, kilo 6, unga ule wa ngano akanunua na hamira na mafuta na nini, akapika labda mandazi, chapati, akauza, inaweza ikakosti shilingi 20,000. Kaja akapewa mkopo wa shilingi 500,000 wa SACCOS, mpaka riba ya mwezi inamzunguka, anatakiwa alipe kiasi shilingi 25,000, ule mtaji wako wa mwezi. Imepelekea wakina mama wa Kiislamu, wallahi, baadhi yao wamekimbia majumba, baadhi yao wamekimbia majumba, baadhi yao wameingia katika matendo ya haramu. Atalipa vipi 500,000? Atalipa vipi 600,000 kwa mzunguko wa shilingi 30,000? Kwa maisha tuliyokuwa nayo, maisha magumu kama haya, itakuwa katika hali ya namna gani? Tunapata faida gani? Ndugu zangu, tahadhari, tahadhari, tutahadhari. Sifa ya kula riba sio sifa ya Waislamu. Sifa hii ni ya Mayahudi alayhi la'natullah. Mayahudi hawa, Mayahudi ndio wametuletea balaa kama hili. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala tuambia katika Qur'an, fabidhulmi min alladhina hadu haramna alayhim at-tayyibat uhillat lahum. Kwa dhulma waliokuwa nao wale ambao Mayahudi, ndio maana tukawaharamishia hata vile vitu vilivyokuwa vya halali kwao, uhillat lahum, vitu vizuri tena vilivyokuwa vya halali kwao, tukawaambia hivi haramu, msivitumie tena, kwa mtihani waliopewa. Wa bisaddihim an sabilillahi kathira, na kule kuwazuia watu waliokuwa wengi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhdhihim riba, na kuchukua riba. Waqad nuhu anhu, hali ya kwamba wamezuiwa wasichukue riba. Hiyo ndio sifa ya Mayahudi, sio sifa ya Waislamu wanaotarajia kwamba ipo siku watasimamishwa katika mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tahadhari, tahadhari na hali ambayo tunaokwenda nayo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma tahhir al-masjid al-aqsa min al-yahudi al-ghasibin wa akhrijhum minhum adhillatan saghirin birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillah.
إلا صلاتي أخليها هي حياتي ودنيا.